向兄弟，向兄弟，请留步。夫子有何事啊？
Master Fan, unahitaji kitu gani?
老夫跟你想说几句心，
Nahitaji tuzungumze kidogo.
能不能给老夫一个？
Unaweza ukanipa nafasi?
先生有话不妨直说嘛。
Uko huru kuongea.
啊，老夫就多嘴了。
Naomba tafadhali usinikasirikie.
身为项燕之后，
Nadhani unajua kwamba wewe unategemewa sana hapa.
而且重任在身，
Na wewe umeshakuwa maarufu kwa sasa.
少年英雄打起仗来无比。
Wewe ni shujaa.
今
Na wewe ndio unatakiwa kwenda kupigana katika kila vita.
还望将军珍
Mbele yako hakika kuna maisha mazuri sana.
言重了，只当效忠叔父。
Unatakiwa kujiangalia sana. Mimi Xiangji nataka kumfanya kazi kwa ajili ya anko wangu.
向兄弟既然有宏图大志，
Kwa kuwa basi umeweza kulitambua hilo, nadhani uitazame picha kubwa ya mbele yako, ya kwamba mjomba wako anakutegemea sana.
帮助项梁将军。向兄弟胸怀大志，
Nadhani unaelewa kile ambacho nakwambia, eh?
不过据老夫观察，
Kwa jinsi ambavyo nimekuwa nikikufuatilia, nimegundua kwamba mara zote kila ninapokuona unakuaga kama unafanya vitu kwa sababu zako fulani fulani.
营去寻定有原因呢。何解啊？
Una maana gani, Master Fen?
只想提醒向
Mimi ningependa wewe ubakie kama ulivyo.
女情长的缠绵，
Yaani usije ukachanganywa na habari za mapenzi.
商纣为鉴，不要被红。
Jaribu kutafuta na kuangalia mifano ya watu wengine, wale ambao wamefanikiwa. Wengi walianguka kwa sababu ya wanawake.
怎么说？
Unajaribu kusema kitu gani bwana?
无罪。
Naomba tafadhali nisamehe sana.
我中行两
Ninachosema ni kwamba najaribu kukushauri achana kwanza na wanawake.
夫对项家叔侄。
Mimi ni mtumishi ambaye niko wazi kabisa. Ndio maana unaona nakushauri mambo ya muhimu kama haya.
项杰我领教了，
Hakika basi wewe kweli ni mwaminifu, lakini inabidi nikwambie,
先生从未影响过我，他
mke wangu mimi wala hajanishawishi chochote, na hawezi kunishawishi kitu kibaya kama unavyofikiria.
更不是什么下。
Master Fan hapa unaweza kumuona anamuonya Xiang Yu kwamba sasa ana nafasi kubwa katika jeshi la Chu na watu wengi wanamtegemea, hivyo anatakiwa kuweka maslahi ya jeshi mbele na sio hisia zake binafsi.
你怎么了？
Hapo nampata sasa mwamba anaenda kwa mkewe. Mkewe utakumbuka alikuwa amechungulia na alikuwa anasikiliza kila kitu.
我让你伤心了。
Je, labda nimeongea kitu ambacho kimekukwaza?
项郎对我好，
Hapana, umekuwa mwema sana kwangu.
可是你千万不要
Nitakumbuka wema wako wakati wote. Labda mimi tu ndo mwenye tatizo.
感到愧疚的。
Unajua mpaka najisikia vibaya.
打得打不得，要看自己的本领。
Swala la kusimamia mambo ya kiutawala mimi nalijua.
项郎，你听我说。
好了，苗一，
Hebu nisikilize, anamwambia tulia. Wewe ni mke wangu.
我从来没有因为你。
Mimi sijawahi kupotea katika malengo yangu kwa sababu yako. Basi wanakumbatiana.
过来试试衣服。
Sasa tunaelekea upande wa pili ambapo hapa tunampata basi bibie moja anaitwa Lady Kao, au unaweza kumuita Kao Shi, akiwa na mwanaye wa kiume huyu anaitwa Liu Fei, mtoto wa Liu Bang.
大了，
Umekuwa mkubwa mwanangu. Basi akiwa anamjaribishia sweta ambalo kamnunulia,
娘可全指望你了。
anamwambia mama, nikiwa mkubwa nitakusaidia.
啊，
娘，您放心，儿子乐只让大孝敬您。
Mama, hata usijali, yani nitakuwa nakutunza nikiwa mkubwa. Basi anamwambia mtoto mzuri wewe.
娘，你怎么了？是不是又想
Mtoto anatambua huzuni ya mama yake na ndio maana anajaribu kumuuliza, vipi kwani mama unamfikiria baba?
不是，娘
Basi mama yake anamjibu kwa furaha, anamwambia hapana, nimefurahi kujua kwamba utakapokuwa mkubwa utanisaidia.
心里高。
Kidogo anatokea Luzi, mke wake na Liu Bang. Anamtafuta Liu Bang.
这屋里就我们娘俩，
Hapa mimi niko mimi na mwanangu tu. Basi tunamuona hapo Luzi anaingiwa wivu na anajaribu kutazama huku na kule. Anamuuliza, niambie yuko wapi?
这腿长他身上，他爱
Mbona alishaondoka tena kwa miguu yake mwenyewe? Labda atakuwa pengine anapopajua yeye.
我不会
Akamwambia, we kahaba, unamaanisha nini? Nakwambia sintokusamehe. Luzi sasa amekuja na maneno.
住他。
Basi hapa Kaushia akamwambia, usidhani kuwa unaweza kuwa naye wewe mwenyewe.
说话，
Unajikuta unajua kuongea eh?
老夫
Kwamba mimi siwezi kumweka ndani mume wangu eh?
在
Sasa hapo Kaushia anamwambia, kwani unaweza? Basi unajikuta wewe ndo mke sana, si ndio? Unaona hapo wivu umemuingia bibie huyo na wakaanza ushindani kama wanawake. Ushindani wao unaonekana wazi. Na basi unaona kwamba alipofika nyumbani akaanza kusema natamani hata asirudi tena hapa, apatwe na mabaya. Kidogo anasikia huko jamaa yake analetwa akiwa amelewa.
嫂子，快把
Kwa nini umelewa namna hii? Anamuuliza.
受不了了。
Naomba samahani, naomba unisaidie kumpokea shemeji.
好香啊！嗯嗯，老板，你他妈的不够意思。
Sasa jamaa akaanza kuongea kama mlevi, akimshukuru jamaa yake kumleta nyumbani.
帮好兄弟，
Unaona jinsi ambavyo ako na furaha.
生气，帮他。
Usikasirike. Yani Liu Bang sasa anamsifia ujinga. Kwa sababu ni watu wake na wanamkubali sana. Lakini mke wake hapendi hata kidogo.
再找不到这么不要脸的东西。
嫂子，你别不高兴。
Anamwambia shemeji, tafadhali usikasirike.
这阿邦
Wewe umjui Liu Bang bwana, ni mtu fulani hivi, mtu poa sana. Usikasirike hata kidogo.
也跟自己过不去，
Inabidi tu ujipambanie wewe mwenyewe.
在我们阿邦眼里，
Basi unaweza kuona jamaa akiwa anamsemesha hapo.
什么时候
Mwanamke alikuwa amekasirika sana.
不喝，没多大。
Huyu jamaa anazungumza kwa kujiamini, anasema huyu anaweza kunywa popote akitaka.
时候不早了，
Ni muda sasa umekwenda, tafadhali naomba uondoke ukalale.
我先走了。
Basi anawaacha mtu na mume wake hapo ndani wakiwa tu pamoja na wanabaki wenyewe. Sasa mwanamke jinsi alivyokuwa amekasirika, aligeuka akamtazama tu hivi namna hii,
自己起来喝。
akamwambia haya, badilisha hizo nguo. Jamani, wewe mwanamke vipi, mbona umesimama hapo?
子，你站那儿，让
Anajaribu kuinuka. Njoo uwe na mimi, hebu njoo huku kitandani. Basi mkewe akakasirika sana. Vipi, unaona aibu?
要喝水是吧？
我睡觉。
Basi mke wake akamwagia maji usoni. Mwamba anacheka tu.
那个小娘子还给我拉
Mbona mke wangu leo umekasirika namna hiyo?
气了。
Kwa nini una hasira namna hiyo? Usikasirike.
你要爷爷对你温柔。
Unataka mimi niwe mtu poa sana kwako eh? Unajua nakupenda eh? Hebu niache huko. Basi ikawa ndio hivyo muda wote, inakuwa kama vile jambo sio jambo. Mwanamke akageuka na sepa zake. Wakati huo basi akaondoka kwenda sehemu fulani. Luzia ametoka pale, ameumia sana baada ya kugombana na Liu Bang. Kisha sasa kule anakoenda anamuona Xiang Yu pamoja na Lady Yu au anaitwa Yuji, mke wake na Xiang Yu wakiwa na furaha pamoja. Wale kule unaona ni usiku lakini wako wanacheza cheza. Ehe. Sasa anajaribu kujilinganisha nao na hii inafanya ajiumize zaidi kwa sababu yeye anaona ni kama Liu Bang hamjali wala kumpa mapenzi na utulivu anaoutamani. Unaona eh? Hii ni kusema kwamba wanawake wengi wako namna hii wakati ambapo wanakuwa wameshagombana na watu wao.
小心了，
Wanaanza kujilinganisha na watu wengine kwamba mbona huyu mwenzangu mambo yake poa, mimi mambo yangu sio poa.
妙玉，
Utakumbuka mchana Master Fen alikuwa amemshauri sana Xiang Yu kuwa makini sana na mwanamke wake.
妙玉，
Ehe, na asiruhusu sana hisia zikamuendesha akasahau mission ya kijeshi ambayo anatakiwa kuifanya, kwa sababu anategemewa kama mpiganaji katika lile jeshi lao. Kwa hiyo mwanamke huyu basi unaweza kumuona Luzi alikuwa akiwatazama tu hivyo kwa mbali, akawa anaona kila kitu kinachoendelea. Hii kitu ikaingia sana kwenye moyo. Akaanza kusema kwa nini wao wana furaha sana,
却如此不堪。
lakini mimi mume wangu hajinijali kabisa. Hii kitu basi inaonyesha wazi kwamba alikuwa na maumivu makali.
夫人，
Baadaye akaja mwanaume mmoja nyuma yake.
你在这儿，
Huyu jamaa anaitwa Yongchi.
我一直跟在您的身后，
Anamwambia nimekuwa nikikufuata nyuma,
怕您出什么意外，以便。
nilikuwa na wasiwasi pengine unaweza ukapatwa na tatizo. Mwambie bana, nilikuwa nakufuata sababu nilikuwa naogopa ungeweza kupatwa na jambo baya. Anamwambia Luzi. Huyu Yongchi ni moja kati ya watu wa karibu sana wa Liu Bang, ni wale wanaomfuata Liu Bang.
都说嫁错郎，
Mwanamke huyo akaanza kusema, unajua wanawake ndio tunaochagua wanaume wetu, yani waume.
夫人，
Basi Yongchi anamwambia ni kweli, na unajua unachosema na kuamini.
身
Kamwambia wewe unatokea katika familia maarufu
志向高远，
na wewe ni mtu ambaye umekuwa unatakiwa kuheshimiwa.
应该的。
Kwa hiyo basi usipotee katika vitu vidogo vidogo.
大贵
Akamwambia unaongelea familia maarufu,
能被丈夫疼爱，
mwanamke kama mimi nisiyekuwa na furaha. Basi unaweza kuona jamaa akiwa amesikia hivyo, na yeye pia akawa anajaribu kuangalia ni jinsi gani ambavyo anaweza akaendelea kumfariji mwanamke, akiwa anajaribu kumweleza vitu ambavyo anaamini kwa namna moja au nyingine vinaweza vikamfanya akarudi mchezoni, akarudi katika hali yake ya kawaida. Akamwambia usiweke vitu hivyo akilini sana.
刘姬他心里
Akamwambia hivyo unafikiria kwamba mimi Huyu mwanaume bado ananichukulia mimi kama mkewe. Basi anaonekana mwenye huzuni sana. Anacheka lakini si kucheka kama anafurahi.
他找别的
Akamwambia laiti kama mwanamume wangu angekuwa kama wewe. Maana yake mpaka mtu unatamani ungekuwa unapendwa. Akamwambia mimi siyajui hayo.
委屈，
Basi bibi ametulia akimsikiliza.
真想为夫
Jamaa akamwambia basi mimi nakuhurumia sana.
做点什么。
Nakuhurumia sana kwa hayo yanayoendelea.
喝酒啊！
Haya basi tunywe pamoja. Basi akampatia kijikombe kile ili waendelee kunywa pamoja. Mwamba akakipiga tu mara moja namna hiyo, akionekana basi amekipokea kwa furaha sana.
来，
Basi yule bibi akamwambia sawa basi, sasa nataka kumuongezea.
夫 人，我自己来。
Lakini jamaa akamwambia hebu tulia kidogo, kuna kitu nahitaji kufanya. Sasa mara amshike mkono yule mke wake na Liu Bang akawa hataki.
胆大妄为，在您面前说，
Naomba niseme ukweli kutoka moyoni, kuna kitu kipo katika moyo wangu.
我从见到您的夫人的美，
Tangu nikuone siku ya kwanza
我曾发下誓言，生一世效忠，
nilivutiwa sana na uzuri wako, na pia kutoka ndani ya moyo wangu mimi nakupenda sana na niko tayari atakufa kwa ajili
所不辞。
放开我！
yako. Wewe una wazimu wewe? Akaanza kumtongoza bwana mke wa Liu Bang.
我对您的一片心意吗？我确实对你，
Kusema ukweli mimi nakupenda sana.
走开你！
Wewe mshenzi nini? Hebu ondoka hapa.
东西，当我是什么人呢？
Unajikuta nani kwani wewe?
夫人，
Hapana, usinifikirie vibaya madam.
是糊涂。
Unaweza ukakuta labda pengine unasema hivi ukidhani nimelewa.
念你
Wewe unasema kitu gani sikuelewi? Wewe si mfuasi wa Liu Bang wewe.
回去把你这肮脏！
Naomba kwanza uniwe radhi kwa hata kukaa na wewe leo. Akaondoka zake. Sasa tunaelekea moja kwa moja mpaka kwa Emperor wa Qin ambaye anajulikana kama Huhai. Wanamuita Emperor Qin Ershi. Ndio jina lake hilo. Unaweza kuona hapa sasa akiwa anakula tu raha hapo, kuna taarifa inakuja hapa.
陛下，李忠求见。
Mheshimiwa. Basi anaambiwa na ugeni kwa mtu mmoja anaitwa Lizong, amekuja kumuona. Basi akapigwa pale.
的狗，
We mpuuzi, we ni kipofu au?
忙着吗？
Ina maana hauoni kama mimi niko busy hapa?
快滚下去！
Basi naomba unisamehe mheshimiwa, toka nje. Akafukuzwa pale.
真是扫兴。
Basi unaona Lauzia anavyofurahi eh? Akatimuliwa pale. Wewe hebu cheza, ongeza kidogo, lakini usubiri kidogo, ondoka. Akaruhusiwa yule alikuwa akicheza cheza na tumbuiza pale. Sasa angalia. Wewe njoo muongezee kinywaji mheshimiwa. Aliambiwa amefika Lizong, lakini huyu mtu ni mtu muhimu sana, lakini huwezi kuamini Zhao Gao ni mtu ambaye amshauri vizuri mfalme.
成这个酒，
Anatumia ule ukaribu wake kwa emperor kumshawishi vitu vingine. Kwa hiyo ameanza kumpa mvinyo. Umeona eh?
爱卿啊，
Akaanza akamwambia sasa mheshimiwa,
什么酒啊？这
mbona hii kitu ni tamu namna hii?
陛下，这叫叶。
Mheshimiwa, hebu onja tena, onja tena.
什么花琼叶，
I say, unasema hii ni ya miaka mingi eh?
朕喝的好爽口啊，
I say ina ladha nzuri sana hii.
就好像
Najisikia vizuri.
莫名起来
Najisikia kama napaa naelea.
那太好，
Wakaanza kucheka pale. Kaanza kwa kumpa mvinyo. Huyo ndo Zhao Gao bwana.
的文武
Wanasema ukitaka kuikamata akili ya mtu mpe mvinyo kwanza.
的，
Unajua wewe unanijulia vizuri. Hapo mfalme anamwambia Zhao Gao.
臣做心甘情愿。
Akamwambia nashukuru kwa kunichukulia hivyo mheshimiwa.
我就是不想。
Sihitaji kuona mtu mwingine hapa, nataka kukuona wewe tu.
他们就是不该见呐，
Sasa sitaki kabisa, usiruhusu mtu kuingia huko.
何其尊贵啊！怎么能够直面？
Unaona hapa jinsi ambavyo nimejiachia.
是啊，天子，陛下非但不该见，连
Niko kwenye fahari yangu. Hakuna mtu anaweza kunifikia mimi.
他们才显得出帝王之。
Mimi ndio mfalme hapa. Basi Zhao Gao naye anamwambia na kweli mheshimiwa, usiruhusu mtu kuingia kupaona huku pako vipi.
朕就依你所言，
Na mimi niko tayari nitakusikiliza wewe.
从此以后你就亲身
Kuanzia sasa wewe ndio utakayekuwa mtu pekee unayekuja kuniona na utanisaidia kufanya maamuzi.
一切。
微臣
Asante mheshimiwa kwa ukarimu wako.
好了，
Haya, amka.
朕永远的相信。
Nitakuwa nikikuamini wewe tu.
既如此，微臣
Lakini nilikuwa na ripoti muhimu sana mheshimiwa kukupatia hapa.
要向陛下禀告，
什么事情啊？
Ni kitu gani hicho?
只讲就是了嘛。
Si uniambie basi. Basi akaanza kujifanya na jiumauma pale. Anamuuliza ni kitu gani hicho? Unaweza kuona amempa mvinyo, anamsifia ili kusudi emperor azidi kumwamini.
把此事牵扯到
Sasa Emperor amemruhusu. Akamwambia unajua mheshimiwa, kuna mambo fulani fulani hivi yanamhusu waziri mkuu.
臣有
Sasa naanza kuwaza kwamba sijui atakuwa anawashawishi watu.
到底怎么回事？
Unajaribu kusema kitu gani hapa?
你放胆进言，
Hebu ongea kwa kunyooka basi. Zhao Gao akatumia ile nafasi kumchongea Li Si.
李斯先皇
Mheshimiwa ni Li Si. Ukweli ni kwamba unajua tangu mtawala wa kwanza alipoondoka, yani baba yako, amekuwa akitaka kufanya vitu fulani fulani kukupindua wewe.
想要负了陛下的信。
Huyu jamaa hana shukrani hata kidogo. Anamfanya Li Si aonekane msaliti na tishio kwa kiti cha emperor.
说起来也
Ni makosa yangu mheshimiwa, kusema ukweli.
惧怕李
Naogopa sana kwamba Li Si anaweza kuwa na mamlaka mengi na makubwa.
臣，所以此事
Na mimi na wasiwasi anaweza akakudhuru.
臣罪该万死。
Naomba unisamehe kwa sababu sitaki upate adhabu mbaya. Huyu Li Si.
绝不饶你！
Sintakusamehe Li Si.
赵高，即刻调查
We Zhao Gao, anza kumchunguza Li Si na ukusanye ushahidi.
肃葬臣。
Nataka auawe.
遵旨。
Sawa mheshimiwa. Unaweza kuona jinsi ambavyo Zhao Gao anaaminika na anapeleka madai ya uongo uongo ili kusudi Li Si auawe.
众臣听旨，
Sasa hapa kuna wasomi kadhaa pamoja na wafuasi katika eneo lile la ikulu.
万心不至，同心同德，
Kama mnavyoona tunafanya juhudi katika nchi, na ukweli ni kwamba hekalu la mfalme lina eneo dogo.
辽阔，享安居乐业，
Kwa hivyo sasa sisi tungependa mfalme apate eneo la kutosha.
有事上朝，
Kuhusiana na sasa, kuanzia leo mtu yeyote atakayetaka kumwona mfalme hatoruhusiwa.
亲自
Hapo ukihitaji kuniona utakuja kwangu kwanza.
这是怎么回事？皇上现在民怨
Ni nini kinaendelea hapa? Yaani kwamba mheshimiwa hataki sisi tumuone isipokuwa tu tunatakiwa kumuona Zhao Gao.
居然发出这
Mambo muhimu ya nchi tutawezaje kuyafikisha kwake?
退朝。
Sasa mtawanyike. Wakaruhusiwa kutawanyika.
我有要
Zhao Gao amewasomea viongozi amri ya emperor, yani Huhai, kwamba pia emperor anataka kupanua ujenzi wa inaitwa Epang Palace au Afang Palace, lile eneo la hekalu lake. Sasa viongozi kidogo wameshtuka.
功业
Sasa mheshimiwa, hatuangalii wananchi tena, tunapanua tu hekalu au inakuwaje?
啊，就说陛下连年大肆兴修
Maana yake sasa kama tutaendelea kupanua hekalu hili miaka na miaka na miaka na kuongeza kodi hii imekaaje?
不断，体察民情。
Naomba umfahamishe mheshimiwa aweze kujua hali inavyoendelea huko katika nchi yetu. Basi na wale wazee wengine wakasema hivyo hivyo, tunamwomba mheshimiwa aache kabisa kufikiria kupanua eneo la hekalu lake.
各位，
Sawa sawa. Nawashukuru sana kwa ushauri wenu.
这些都记下。
Nimewasikia na nimehifadhi yale yote mliyoyasema. Kwa hivyo basi, kwa sababu nimewasikia,
你把奏章
mheshimiwa, hebu utayaandika haya katika kumbukumbu.
处置。
Lakini mambo mengine yote nitayashughulikia mimi.
好，谢了。
Leta hii.
退朝。
Haya, asanteni. Haya basi, akawaruhusu watawanyike. Unaweza kuona kwamba Huhai na Zhao Gao wanaendelea kutumia rasilimali kwenye miradi mikubwa ya kifalme wakati dola inaporomoka.
半点我们跟
Upanuzi wa Epang Palace hii ambayo ndio hekalu la kifalme ni kama basi unazidisha mzigo kwa wananchi na kuonesha jinsi uongozi wa
节主
都有他一个。
Qin ulivyokuwa unatengamana, au tusemeje sasa, jinsi ulivyokuwa umetengana
哇！
看来
na hali halisi ya nchi.
对，
Wazee wakamuita Li Si ambaye ndio huyo hapo waziri, wakaanza kumwambia mzee, unaona mambo jinsi yanavyokwenda, vitu vimeparanganyuka, Jamani, kwa sababu nyinyi wote mmejionea.
下的江山基业，将这
Hii ni kusema ukweli kwamba hali ilivyo sasa hivi sio nzuri.
那李大人有什么妙？
Sasa ulikuwa na wazo gani mheshimiwa waziri Li Si? Akawaita kuwanongoneza, lakini kuna mtu mmoja alikuwa anasikiliza hapo. Nani huyo? Basi walipojua kuna mtu anawasikiliza, ikabidi waanze kumtimua.
说你什么人？
Haya, wewe ni nani?
说不说？谁派你来的？不说。
Basi akawa haongei chochote. Wale wazee walipomtazama hivyo wakagundua kitu.
答应。
Wanasema huyu inabidi mumchukue kwanza mkamtandike mpaka aongee. Lakini mtu huyu alikuwa amejipanga.
你死了这条心吧！
Wewe mheshimiwa waziri Li Si, Usidhani kuwa nitakwambia chochote. Kuna kidonge alichokuwa nacho kwenye ulimi alikimeza akafa pale pale. Viongozi wanakasirishwa na jinsi Zhao Gao alivyokuwa anawazuia kumfikia Emperor.
气死我了！你狗去！
Sasa hii ndiyo mbinu ambayo inampa Zhao Gao nguvu, inadhibiti taarifa zinazomfikia Emperor. Kwa hivyo viongozi wengine hawawezi kueleza hali halisi ya Qin, yani nchi.
你要多加小心为。
Hapa ndipo viongozi wanamwambia kweli hali ni mbaya.
难道宰相府
Unaona kuna kitu kama kinaendelea hivi.
他没有这胆？
Hapa kuna mambo hayajakaa sawa.
小小的赵高居然有这么大的野
Kwa hiyo ina maana Zhao Gao ameshatuwekea mpaka wapelelezi.
心，好，
Inaonesha amedhamiria kunidhuru.
到东南西北了，
Huyu Zhao Gao sio msomi hata kidogo.
秦国所有的立法，
Anatafuta tu mashtaka na vitu ambavyo vitaniletea shida mimi.
李斯在执行啊，
Lakini anatakiwa kujua hata mimi pia ni kiongozi.
何惧之有？
Sintamwogopa Zhao Gao.
哎，咱们上朝见。
Tutakutana tu.
如此说来，那李斯真的对付我了？
Kwa hiyo una maana kwamba Li Si anataka kunimaliza? Kweli anataka kunimaliza?
臣亲耳所听。
Kwa kile nilichosikia na kuona. Huyo ni Zhao Gao sasa hapo amepelekewa taarifa hivyo.
行啊，李斯，
Kwa hiyo unasema Li Si anasikilizia sasa.
来对付我。
Basi haya, endelea. Anajisemea kama vile wewe Li Si wewe endelea. Siku zako zitaisha hivi karibuni.
臣。
Huyu aliyemletea taarifa ni mmoja kati ya wale ambao walikuwa wanaongea na Li Si. Maana yake ni kwamba Li Si watu waliomzunguka pia si wema. Wanasema naye lakini baadaye.